Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza bwana kutuonyesha hapa kionjo cha wimbo wake. Nadhani huu ndo unaenda kutoka, sijui ni katika tu project za hapa na pale, kwamba Tanasha Donna Oketch kila siku tunamuona akiposti video mbalimbali kwenye akaunti yake, basi lazima tupostie pia na video. Kama hayupo studio atatupostia vifaa vya studio, au sio? Kwa hiyo manake yeye mwenyewe anapotupostia vifaa vya studio it means kwamba yeye pia yupo studio, au sio? Kwa hiyo ni mtu ambaye hajaja tu kukaa na kurelax, kukaa na kubweteka, kula pesa za Diamond Platnumz kama ambavyo Wakenya wengi wanakuwa wanamwambia Tanasha Donna Oketch, oh bwana Tanasha, Kenya maisha ni magumu sana. Tanasha, Kenya ni maisha, Kenya maisha yamemshinda. Kenya haitaki sasa hivi mtu mzembe mzembe, inataka mtu aliyekomaa, kwa sababu vitu vimepanda bei, maisha yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo mtu unatakiwa upambane kweli kweli ili kuweza kuishi. Eric Omondi niliona kipindi amenunua gari yake kali mpya. Aliweza kuulizwa bei ni shilingi ngapi, akasema hapana bwana, siwezi kutaja bei, maisha ni magumu sana hapa Kenya. Ukitaja bei hapa mtu anaweza akajiua hata akajizuru, kwa sababu maisha ni magumu sana. Alafu wewe unataja bei umenunua zaidi ya milioni 400 500 gari, wakati watu wanakosa 1000 ya kula. Kwa hiyo jamaa akasema do, Kenya kweli kweli, Kenya maisha kweli yamekuwa ni magumu, yamepanda bei. Sasa Wakenya wanamcheka Tanasha kwamba bwana Tanasha ni halali akimbilie Tanzania kwa sababu Kenya maisha ni magumu. Kenya haitaki watu wazembe. Lakini Tanasha pia kuonesha pia kwamba hajaja Tanzania kula bata, hajaja Tanzania kuenjoy, hajaja Tanzania kukaa kama ambavyo Wakenya wengi wanafikiria. Hapana, ni amekuja pia kufanya kazi. Ndio maana kila siku anatupostia video akiwa kwenye kazi. So nitakusikilizisha hapa huo wimbo ambao Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kutupatia kionjo kwenye akaunti yake ya Snapchat, kionjo cha huo wimbo. Wimbo nadhani huu sijui ndo atakuwa na Nandy, sijui atakuwa na Arono, lakini ndo hivyo ametupa kionjo na mimi nikasema bwana si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether pia waweze kusikia hiki kionjo cha Tanasha Donna Oketch.
Kutana, nikajua tunaendana, hata kama tukipishana pishana.
Da, anasema kwamba hata kama anasema kwamba anasemaje hapa? Hebu ngoja nimsikilize kidogo.
Nikajua tunaendana.
Anasema sijui mara ya kwanza walipokutana akajua kabisa moja kwa moja huyu mtu ni tunaendana. Hata mara ya kwanza tu walipokutana, Tanasha Donna Oketch anasema nikajua huyu mtu bwana tunaendana.
I wish the world thought like that.
Kutana, nikajua tunaendana.
Tayari kweli kweli melody fulani hivi kali.
Hata kama tukipishana pishana, dakika mbili tunapatana.
Anasema hata kama wakisha pishana pishana, lakini dakika mbili tu ni wanapatana tena. Yani mapenzi fulani hivi ambayo watu wengi kweli kweli wanatamani wenza wao wawe hivyo, kwamba bwana hata kama mnapo pishana basi hazipiti dakika mbili tayari mmeshapatana. Mkai na vinyongo, hamkai na ugomvi, hamkai kutukanana muda wote kukasirikiana. Unakuta watu wanagombana bwana wiki nzima wamenuniana ndani ya pakaliki, ni fulu kutukanana tu matusi ya kila aina. Lakini Tanasha Donna Oketch anakuambia huyu mwanaume wake ambaye anamwakilisha au anamwimbia au anamaanisha kwenye huu wimbo wake, maana yake ni mwanaume ambaye walikutana mara ya kwanza, Tanasha akajua huyu mtu bwana ndo tunayeendana naye na ndo mtu wa ndoto zangu maishani mwangu. Na anasema hata kama wakisha kosana, basi dakika mbili ni wanapatana tena.
Don't you know, I let you know, vile mwenzako nakupenda you.
Anasema kwamba bwana inabidi utambue, inabidi ujue vile mwenzako nakupenda. Oh.
Te quiero, te quiero.
Mara mambo ya tekero na nini, so unajua tena Tanasha lazima anapoimba kidogo tu Kifaransa lazima akiweke pia. Wimbo fulani hivi wa Kiswahili, nadhani kina ndo maana yuko karibu sana na kina Nandy, kina nani, ili wamwelekeze bwana namna gani ya kupita na melody fulani hivi za vibe, melody fulani za kuvaibika na nini, kusikia kama kaka kangoma fulani hivi, haka ni kangoma ka club, au sio? Ya kakucheza, kuchezeka na nini. Sasa hivi watu bwana hawataki zile nyimbo za sawa sawa, ndio maana watu Zuchu, ndio maana watu wanasema kwamba bwana Zuchu rudi kule ambako ulikuwa zamani na nini, lakini watu wanashindwa kuelewa kwamba sasa hivi dunia haiko huko kwenye nyimbo za kusikiliza sana na kukaa ndani na nini. Kwenye show watu wanaboeka, watu wanaangalia mabeng ya kupiga kwenye show, machapati manini. Ndio maana Tanasha Donna Oketch pia ametoka huko kwenye sawa sawa, sasa hivi anapiga haya hata kama tukikutana kutana mara kwanza tunakutana, nyimbo fulani hivi nzuri kweli kweli. Unaweza ukasikiliza hapo kabiti kalivyo safi.
Nikajua tunaendana.
Anakuambia mara kwanza tu tulipokutana kutana mimi nikajua kabisa kwamba huyu bwana ndo tunaendana.
Hata kama tukipishana pishana, dakika mbili tunapatana.
Unaona bwana, hata kama tukipishana pishana dakika mbele tunapatana. Ngoma fulani hivi nzuri kipata promo, Diamond Platnumz bwana akafanya kusupport kitu au kazi ya mzazi mwenzake ambaye kamzalia pacha, nadhani itafika mbali zaidi.
Don't you know, I let you know.
I say, ngoma fulani hivi safi nzuri.
Bila mwenzako nakupenda hivyo.
Ngoma fulani hivi nzuri.
Quiero, te quiero.
So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.